Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania na kuletea taarifa ya habari, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na idara ya huduma za watoto STU yaandaa semina za utume kwa watoto. Juma la matendo ya huruma lakamilika kwa kuweka mkakati wa mwendelezo wa kazi. Katika habari za kimataifa, ADRA yatoa ujuzi wa kilimo nchini Zimbabwe. Na katika habari za muziki na maburudisho, na Msifu Makacha atoa wimbo mpya kuongeza wigo huduma ya Injili kwa nyimbo. Hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa ya habari kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Mimi ni Daniel Mbonea nikiwa hapa Hope Media STU. Na katika taarifa za habari kimataifa pamoja na maburudisho tutakuwa naye Spora Mseli. Wito umetolewa kwa viongozi kushiriki jitihada za kukuza, kueneza na kubidhaisha lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi. Kutoka mkoani Mbeya, Minaeli Sam ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika kongamano la nne la idhaa za Kiswahili duniani, Profesa Mutembei kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amewataka viongozi wa dini kutumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha.
Baadhi ya viongozi wa dini ndio wako mstari wa mbele kukibananga Kiswahili. Kwa kweli wengi ni kwa kutokufahamu. Wanasimama pale mimbarani, na kwa sababu waumini ni wengi, tunawaona wale ndio viongozi wetu, tunachukua lugha yao, kumbe lugha ile sivyo. Jinsi ambavyo hapa tunazungumza na vyombo vya habari, tunakuwa na mjadala na vyombo vya habari kwa sababu ya athari ya vyombo vya habari kwa jamii, ndio hivyo hivyo inavyotakiwa tuzungumze na viongozi wa dini, kwa sababu wanao wafuasi wengi sana. Kwa hiyo ikiwa tutaweza kuwafanya viongozi wa dini waendane au matamshi yao, msamiati wao ueleze yale ambayo ndivyo yanavyotakiwa, itakuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Akizungumza kwa niaba ya viongozi wa dini, Daniel Bulengela, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, amesema kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa mstari wa mbele kukibidhaisha Kiswahili kupitia vyombo vya habari na mikutano ya Injili ambayo imekuwa ikiendeshwa kwa lugha ya Kiswahili, na kupitia njia hizo uelewa wa lugha umekuwa kwa jamii.
Kanisa la Waadventista wa Sabato kwa muda mrefu kweli limekuwa likitumia lugha hii, na utakumbuka kwamba katika mikutano yetu mbalimbali tumehakikisha kwamba Kiswahili kimetumika. Katika kongamano hili tumetajwa pia moja ya kanisa ambalo linajitahidi sana katika lugha ya Kiswahili, lakini tumetiwa hamasa kuwakumbusha viongozi wa dini mara kwa mara kutetea, kutafsiri, kupalilia, kutangaza, kuuza Kiswahili kwa watu wengine. Na hii tunapofanya hivi itadumisha uelewa, itatufanya tutembee wenyewe kifua mbele, maana tunaitumia lugha yetu kwa usahihi.
Kongamano hilo la nne la idhaa za Kiswahili duniani limekuwa na tija kubwa kwa washiriki waliohudhuria, kwani limewakutanisha pamoja watumiaji wa lugha ya Kiswahili kutoka nchi mbalimbali kupitia vyombo vya habari na mawasiliano ya umma ili kubadilishana uzoefu mbalimbali na kupeana mikakati ya kuikuza na kuibidhaisha lugha ya Kiswahili.
Zamani lugha ilikuwa ni nyenzo tu ya mawasiliano kwa ajili ya kuweza kurahisisha watu kuweza kuzungumza na kuelewana, lakini katika zama hizi tunazoishi lugha ni bidhaa, ni bidhaa muhimu. Na hivyo basi sisi kama chombo cha habari tunajikuta hapo tukiwa na wajibu wa kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa hii ya lugha ya Kiswahili inawafikia walaji, wanaipenda na wanaipata. Kwa ndio maana tulipopata hii fursa ya mafunzo haya ya BAKITA, tumeona kwamba tuwalete wafanyakazi wetu wapate nafasi ya kuweza, jambo la kwanza, kujifunza mwelekeo wa kitaifa kimkakati katika uhamasishaji wa matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Kongamano hili limekuwa na manufaa makubwa katika kutuwezesha katika jimbo letu kuweza kuwasaidia wadau wa mawasiliano katika makanisa mahalia kujua namna ya kufikisha ujumbe kwa namna iliyo bora zaidi.
Ninashukuru kwa kuwa na Mkutano mkubwa na wenzetu wa dunia wa kongamano laini la idara ya Kiswahili la BAKITA. Hivi tunashukuru Mungu kwa kuwa ametupatia neema hii, sababu pahali ninapoishi tunafurahi sana wakati tumekutana na wenzangu ambao wanatumia kazi ya media katika ulimwengu mzima, na Hope Channel Television ambayo imenipokea, na washukuru sana. Tunaifuata katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia. Hii television iko ya ajabu sana na nashukuru.
Hapa ni katika viwanja vya Eden Highlands Hotel iliyoko jijini Mbeya katika kongamano la idhaa za Kiswahili duniani, na hivi ndivyo linavyohitimishwa. Nikiripoti kutokea hapa, jina langu ni Minel Sam, Hope Channel.
Asante sana Minaeli Sam kutoka mkoani Mbeya. Idara ya huduma za watoto Union Mission ya Kusini imeandaa mkutano wa idara unaolenga kutoa mbinu mbalimbali za utume kwa wachungaji, wazee wa kanisa na walimu wa watoto. Tupate taarifa zaidi.
Ninapenda kuwatangazia semina nyeti kwa ajili ya utume kwa watoto ambayo imelenga kuwafikia wachungaji, wazee wa makanisa pamoja na viongozi wa watoto makanisani. Semina hii itafanyika katika shule ya Lamiliam Schools kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 6 mwezi wa 4. Imelenga kuweza kuwasaidia viongozi wa makanisa pamoja na viongozi wa watoto katika mambo matatu: katika programu ya kuwafanya watoto kuwa wanafunzi, lakini pia mafunzo ya mtaala mpya wa shule ya Sabato watoto wa Ni Hai katika Yesu, lakini pia kwa ajili ya mafunzo ya masomo ya makambi kwa mwaka 2024. Napenda kuwaalika nyote, wazazi, walimu wa watoto, wazee wa kanisa pamoja na wachungaji, tuwiwe kufika ili tuone ni nini Bwana anachotuambia katika kuwasaidia watoto wetu kukua katika yeye ili waweze kushinda ulimwengu huu uliozungukwa na majaribu kila kona.
Kufuatia semina za uwakili zinazoendelea katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini, washiriki wametakiwa kufanya kazi na kujishughulisha ili kupata kipato na hatimaye kuonesha uaminifu wao kwa kurudisha zaka na sadaka. George Mutarogwa ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa idara ya uwakili Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Ching'oro Magoti, ambaye amepata fursa ya kuzungumza na waumini katika semina hiyo, ametoa msisitizo kwa washiriki juu ya kufanya kazi kwa bidii na kumheshimu Mungu kwa kile kinachopatikana baada ya kazi.
Katika maisha haya kila mmoja ana wajibu wa kumtumikia Mungu na kuitegemeza kazi ya Bwana. Lengo kubwa katika idara ya uwakili ni kuweza kuwafanya watu waweze kuwa na ubia na Bwana wao aliyewaumba, waweze kutambua ya kwamba yuko mmiliki na mkombozi na mtoaji wa vyote ambaye ni Bwana. Baada ya semina kama hizi kufanyika, tunaamini ya kwamba kila mshiriki na muumini na kiongozi atachukua jukumu lake na kutenda kama mtu binafsi kwa ajili ya kuitegemeza kazi hii ya Mungu ili utume uweze kwenda mbali.
Naye Mchungaji Lameck Manigina, ambaye ni mkurugenzi wa idara ya uwakili jimbo la Nyanda za Juu Kusini, amesema semina hizo zimejumuisha uwakili kwa ujumla na watu wanatakiwa kuheshimu kila walichopewa na Mungu, kwani vyote vitatolewa hesabu.
Zaka ama sadaka haitokani hivi hivi, ila ni matokeo ya kile ulichokifanya ukapata mapato. Kwa jambo la kwanza tunasisitiza kufanya kazi kwa bidii. Baada ya hilo tunasisitiza kuwa waaminifu. Vitu hivyo viwili, kufanya kazi na kisha kuwa mwaminifu kwa kile ambacho unakipata kutoka kwa mapato ambayo umeyapata.
Miongoni mwa washiriki waliohudhuria katika semina hizo wameeleza jinsi walivyojifunza namna bora ya kumtolea Mungu na umuhimu wa kutoa ili kuitegemeza kazi ya Mungu ulimwenguni.
Kanisa linahitaji rasilimali kuu mbili. Rasilimali ya kwanza ni rasilimali watu, rasilimali ya pili ni pesa. Kwa hiyo hatuwezi kutekeleza kazi ya utume kama pesa hakuna.
Semina za uwakili kwa jimbo la Nyanda za Juu Kusini zimehudhuriwa na wachungaji wa mitaa yote, viongozi wa idara ya uwakili makanisani, washiriki wa makanisa pamoja na wageni mbalimbali, huku zikidumu kwa takribani siku mbili. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Na mtazamaji, tafadhali tembelea mtandaoni katika akaunti zetu kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako.
Mkurugenzi wa idara ya vijana Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ametoa shukrani kwa huduma njema iliyofanyika katika juma la maombi kwa vijana pamoja na matendo ya huruma, ambapo amesema hitimisho la juma hili la maombi linafungua ukurasa mpya wa mwendelezo wa huduma za matendo ya huruma yatakayoendelea kufanyika kwa mwaka mzima. Tupate taarifa zaidi.
Tumekamilisha juma maalum kabisa la matendo ya huruma ambalo liliambatana na juma la maombi la idara ya huduma za vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania. Kiukweli ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeona mwitikio mkubwa hasa katika juma la matendo ya huruma. Vijana walijitokeza maeneo mbalimbali wakifanya shughuli za kijamii, wakijitokeza maeneo mbalimbali kwa ajili ya mkono wa msaada. Tumeona vijana wakisafisha maeneo ya fukwe pale Dar es Salaam katika bahari ya Hindi, lakini tumeona vijana wakijitokeza kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya mashule. Tumeona pia vijana wakijitokeza kwa ajili ya huduma maalum ya kutoa damu. Tumeona vijana wakijitokeza kwa ajili ya kusafisha maeneo mbalimbali, hospitali, vituo vya polisi, maeneo ya masoko. Kote huko wamepita vijana kwa ajili ya kuigusa jamii. Tumeona namna ambavyo katika majiji watu wengi wamekata tumaini kwa sababu mbalimbali, kwa sababu za kiuchumi, kwa sababu ya makazi ya kuishi. Yote hayo ni changamoto ambazo zinasababisha watu wengi walio mijini kukosa matumaini na hata wakati mwingine kupoteza maisha. Lakini kupitia somo hili na mada hizi tumeona bado liko tumaini tunapojitokeza waziwazi katika miji na watu wanamuona Kristo kupitia neno lake.
Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na sasa nikupitishe katika majimbo kuona namna huduma hizi za matendo ya huruma zilivyofanyika, tukianzia jimbo la Kusini Mashariki SEC. Waumini wa kanda mbili jimboni humo wameungana kwa pamoja na kutoa msaada wa damu. Tunaungana na Mngereza Mtambo kwa taarifa zaidi.
Niwahamasisha tu kwamba siku nyingine ikitokea kutangazwa kwamba tunahitaji kuchangia damu, basi tujitoe kwa wingi sana, kwa sababu hii damu ambayo tunaitoa inaenda kusaidia watu ambao wamepata ajali mbalimbali, wakina mama wanapoenda kujifungua, wanapopungukiwa na damu, damu yako inasaidia kuweza kuokoa maisha ya watu. Unapochangia kwa mara ya kwanza, alafu ukachangia kwa mara ya pili, ukachangia kwa mara ya tatu, unapatiwa kadi ambayo wewe ukija kupata changamoto ya kuongezewa damu, kadi yako hiyo inaweza ikakusaidia wewe na familia yako, yaani baba, mama, mtoto au mama, baba na watoto.
Nao vijana waliochangia damu wana haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Shukrani Aswile, ni mshiriki wa Ubungo hili. Nimeamua kujumuika kutoa damu kwa maana ni kawaida yangu kutoa damu. Wote nawakaribisha mnaonitazama, tuungane kwa pamoja kwenye hili swala la kutoa damu.
Kwa majina naitwa Zefania Ntekaniwa, ni mshiriki wa kanisa la Sinai. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa damu. Kwa hiyo nawasisitiza washiriki wenzangu kuja kuchangia damu kwa wingi ili tuweze kuokoa maisha ya watu.
Mtazamaji, nipo katika kanisa la Adventista wa Sabato Ubungo. Hili ni moja ya kituo cha utoaji damu katika jimbo letu la Kusini Mashariki mwa Tanzania, yaani Seki. Na nilipata pia fursa kutembelea kituo kingine pale Kibaha katika hospitali ya rufaa ya Tumbi. Nikiripoti kutokea hapa kanisa la Adventista wa Sabato Ubungo hili, mimi ni Mngereza Mtambo, Channel Tanzania.
Asante sana Mngereza Mtambo kwa taarifa hiyo. Hivi sasa tunaelekea field ya kati mwa Tanzania. Viongozi wa mpango wa damu salama kupitia Wizara ya Afya wamelishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuwa mstari wa mbele katika kuchangia damu kila mwaka. Kutoka jijini Dodoma, naye Twekanana ana taarifa zaidi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato wameteua siku hii kama ni siku maalum kwa ajili ya kutoa matendo ya huruma. Lakini kati ya vitu vyote walivyovifanya, kikubwa wameonelea pia waweze kuchangia damu. Na sisi tuweze kuwashukuru sana kama Wizara ya Afya kupitia Damu Salama, tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wamekuwa kati ya makanisa nafikiri kwa Tanzania ndo kanisa la kwanza kuweza kuguswa na kuchangia damu kwa wingi. Maana yake wamekuwa wakinusuru maisha ya watu wengi sana.
Na kwa nini wanafanya hivi? Na kwa sababu huenda wameguswa mioyoni, lakini kikubwa wamelibeba kuona kwamba kuna waumini wengi ambao muda huu tunapoongea huenda wamelala maodini, lakini ukuta kwamba ni msabato mzuri, lakini anagaragara kitandani, anahitaji tiba ya damu. Na kuna wengine sio wa kisabato, lakini kwa sababu damu ni tiba mtambuka, yeyote leo anaweza kaongezewa damu, awe Muislamu, awe Mhindi, awe Mchina, kwa sababu Mungu alivyotuumba sisi tunaweza tukasaidia na damu sisi kwa sisi, ndio maana tunaitwa wana wa Adamu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, manake jamii inaanza kuamka. Inaweza kuamka na ikarudi nyumbani, majukumu mengine yakaendelea. Kwa hiyo kipekee tuweze kuwashukuru sana Kanisa la Adventista wa Sabato kwa kuteua siku hii.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mkurugenzi wa huduma za afya kanisani hapo Dr. Cecilia Kapalata amesema kuwa uwepo wa kambi hilo la afya umekuwa na baraka, huku akiomba zoezi hilo liwe linafanyika mara kwa mara ili kuokoa jamii inayowazunguka.
Na kambi ya afya ambayo tulikuwa tunahudumia jamii inayotuzunguka pamoja na waumini wa kanisa letu la Dodoma Kati, nao tulikuwa tunawahudumia. Huduma ambazo tulizokuwa tunazitoa hapa kanisani, huduma za afya, tulikuwa tunapima pressure, tunapima kiwango cha sukari, tunapima malaria, tunapima virusi vya ukimwi, pia tunatoa ushauri nasaha na kutoa elimu mbalimbali za afya.
Naye mmoja wa wataalamu wa lishe aliyeshiriki katika kambi hiyo ya afya, Samson Festo, amesema kuwa kikubwa alichogundua ni pamoja na kuwa watu hawana elimu ya kutosha juu ya lishe sahihi katika miili yao.
Na ni ukweli ni kwamba nimegundua kwamba afya za binadamu zinajengwa na lishe bora, na kwa wengi ambao wamefika tumepata nafasi ya kuwaelekeza namna gani waweze kuboresha afya zao kupitia lishe. Lakini pia tunatoa taaluma elimu mbalimbali kulingana na changamoto ambayo mgonjwa atakuja nayo.
Wapo wa wagonjwa waliopatiwa huduma, Bi Angelina Alfonsi sambamba na wajukuu wake wawili, amepongeza kanisa hilo kwa kuja na mpango huo wa huduma za afya bure.
Ushauri wazidi kuendelea kabisa, maanake ushauri walioutoa kuhusu kuja kutusaidia hapa sisi waliokuwa kiwango cha chini, Mwenyezi Mungu awabariki sana na wazidi kuendelea hivyo hivyo.
Naam, shukrani sana Naitwe Kanana kwa habari hiyo. Na sasa tunaelekea konferensi ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kuendelea kugusa jamii kwa kusaidia wenye mahitaji mbalimbali. Kutoka mkoani Mbeya, Baraka George ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa soko la Sido ndugu Fredi Bigibosa amelishukuru kanisa kupitia vijana kwa moyo walioonyesha wa kusaidia jamii kwa kufanya usafi katika soko hilo.
Tunawashukuru sana kwa sababu wametoa nguvu zao na uwezo wao ili kuja kufanya usafi katika soko letu la Sido. Kwa hiyo tunawashukuru kwa sababu hawa watu wamejitolea bure bila kulipwa, na tunawaomba kwa siku ingine kama watapata nafasi tena waweze kutusaidia sana.
Kwa kweli morali walioonyesha kuna namna na sisi wametufunza kwa namna moja au nyingine kama wafanyabiashara kwamba tukishikamana, tukipendana tunaweza kuongea lugha moja kwa namna moja au nyingine. Maana pia kwa namna nyingine naona kama wamehubiri Injili, kwa sababu yani tofauti na usafi pia wameimba nyimbo ambao kwa namna moja au nyingine, japo hata sisi wengine ni tulikuwa wasikilizaji, lakini tumejikuta tunawiwa kutamani hata tujiunge nao.
Ana James ni mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana kanisa la Waadventista Sabato Forest. Amesema vijana wameonyesha utayari wa kujali jamii, kwani kufanya hivyo jamii inavutwa karibu na uwepo wa Mungu.
Leo tumeona tuonyeshe matendo yetu ya huruma na tuweze kuonyesha ulimwengu kwamba tupo na tunajali na tunagusa jamii. Leo tulikuwa katika soko la Sido na vijana wa kanisa la Forest kwa ajili ya kufanya usafi. Ninamshukuru sana Mungu, vijana wameitikia, wamejitoa kwa moyo kutoa nguvu zao na muda wao, na kwa pamoja tumeshirikiana kufanya usafi katika eneo hili la soko la Sido kwa wakati, na nimebarikiwa sana.
Mazingira niliyokutana nao leo kuna utofauti kidogo kutokana hali imebadilika. Kila sehemu kumesafishwa. Namshukuru Mungu kwa watu waliojitolea, watu wa Mungu. Mungu azidi kuwalinda na kuwabariki.
Hili ni juma la matendo ya huruma ambapo vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato Forest wameadhimisha kwa kufanya usafi katika soko la Sido. Wito umeendelea kutolewa kwa vijana kuguswa kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na kusaidia watu wenye uhitaji, kwani kufanya hivyo kutarahisisha ufikishwaji wa neno la Mungu katika jamii. Kutoka hapa katika soko la Sido mkoani Mbeya, mimi ni Baraka George.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, ambapo taarifa hiyo inatupeleka mapumziko, na tukirejea hapa ni habari za kimataifa pamoja na taarifa za muziki na maburudisho, ambapo hapo tutaungana naye Spora Mseli.
Ninapenda kukualika na kukukaribisha wewe mwanataaluma na mjasiriamali kwenye mikutano yetu ya wanataaluma na wajasiriamali Waadventista wa Sabato katika nchi ya Tanzania, wakitumia kifupisho cha ATAPE, Association of Tanzania Adventist Professionals and Entrepreneur. Mikutano yetu ya mwaka huu itafanyikia kule Mbeya, katika jiji la Mbeya, katika ukumbi unaoitwa Tugimbe, na mikutano hii itakuwa ya pekee, maana atakayekuwa mnenaji mkuu ni mchungaji Tony Nyirenda. Tony Nyirenda ni president wa Malawi Union Conference, na kwa hivyo tayari unaona ya kwamba tutakuwa na mgeni mzungumzaji maalum. Na mikutano hii itakuwa ni kuanzia Machi 27 hadi Machi 31. Na kwa hivyo katika mikutano hii ndipo ambako wajasiriamali na wanataaluma wanajengewa uwezo ili yale wanayoyafanya kama wanataaluma, kama wajasiriamali, waweze baada ya mikutano kuyafanya katika hali ya ueledi zaidi. Kila mwaka mikutano hii inafanyika na wanataaluma na wajasiriamali wamekuwa wakitoa shuhuda zao jinsi ambavyo mikutano hii imewabariki, imewafanya kukutana na wajasiriamali wenzao, wanataaluma wenzao. Kwa ujumla wake imewafanya kuweza kuwa watu wenye mafanikio zaidi katika maeneo yao wanakofanyia kazi, wanakohudumu. Na hivyo ninapenda nirudie kukukaribisha, kukualika kwenye mikutano yetu ya mwaka huu ambayo hutajuta kuwepo, na watakuwepo wazungumzaji wengine pia kwenye mikutano hii, lakini kutakuwa na ripoti mbalimbali, na hivyo ninakusihi usipange kukosa. We mwenyewe panga kuhudhuria, lakini waalike marafiki na wale unaofanya kazi nao katika shughuli zako kama mjasiriamali, katika shughuli zako kama mwanataaluma. Nami nikuhakikishia kuwa hutajuta kuhudhuria mikutano hii. Karibu sana, wakaribishe na wengine, lakini kubwa kuliko mengine yote, endelea kuombea mikutano hii ili Roho wa Mungu afanye mikutano hii iwe ya pekee na yenye mibaraka mingi. Mungu na akubariki sana.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika taarifa hii ya habari. Na kabla ya kusonga mbele, tupate muktasari wa yale ambayo tumekuwa nayo katika dawati la habari juma hili. Idara ya huduma za watoto STU yaandaa semina za utume kwa watoto. Juma la matendo ya huruma lakamilika kwa kuweka mkakati wa mwendelezo wa kazi. Katika habari za kimataifa, ADRA yatoa ujuzi wa kilimo nchini Zimbabwe. Na katika habari za muziki na maburudisho, na Msifu Makacha atoa wimbo mpya kuongeza wigo huduma ya Injili kwa nyimbo.
Naam, asante sana Daniel Mbonea. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Katika kipindi cha miaka mitatu nchini Zimbabwe, shirika la ADRA limetoa ujuzi wa kilimo na msaada ambao umebadilisha maisha ya familia nyingi na kuleta fursa mpya. Tunaungana na Dr. Ruben alituandalia taarifa zaidi.
Jina langu naitwa Zedi.
Naishi Zimbabwe na wazazi wangu. Sipendi kusikia njaa, lakini mara nyingi huwa nahisi hivyo. Mama na baba wanajituma sana na kujishughulisha, na wamekuwa wakijaribu kuuza chochote walichoweza na hata kuomba ili tuweze kupata chakula. Lakini kwa kile tulichokipata hakikutosha kamwe. Nina furaha kwa sasa mamangu anajishughulisha na kilimo na anauza mboga mboga za aina tofauti, ambapo hii inatupa pesa na kununua chakula na hata kulipa ada ya shule. Leo naweza kwenda shule nikiwa nimeshiba, vitabu vipya na sare mpya.
Naam, asante sana Dr. Reuben kwa habari hizo za kimataifa ambazo zinatupa fursa ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunaye mwimbaji na Msifu Elisa ambaye yeye amedumu katika tasnia hii ya muziki wa Injili kwa muda mrefu na nyimbo zake zimekuwa baraka sana kwa wengi. Na juma hili anakuja kwa mara nyingine akija na wimbo wake mpya, na hivyo ni kualike upate nafasi ya kujumuika nami kusikiliza na kutazama, na zaidi ya yote kubarikiwa na wimbo huu.
Taimba jina la Yesu linipalo amani, jina lenye nguvu ya ajabu hupita chochote, lanipa furaha tele, faraja ya kudumu. Nitalisema sitachoka, nipe jina Yesu, nitaimba jina Yesu popote niendapo, likitajwa jina hili najazwa nguvu tele, napata ujasiri kwenye safari yangu, sitaogopa kitu chochote, Yesu nguvu zangu. Nitaimba jina Yesu popote niendapo, likitajwa jina hili najazwa nguvu tele, napata ujasiri kwenye safari yangu, sitaogopa kitu chochote, Yesu nguvu zangu.
Asante sana na Msifu Elisa kwa kutubariki na wimbo huo mzuri. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, waweza kutembelea ukurasa wake wa YouTube kuendelea kupata nyimbo nyingi zenye kukubariki. Na mpaka hapa mimi sina la ziada, na kurejesha kwake Daniel Mbonea kwa mwendelezo wa taarifa ya habari.
Naam, asante sana Spora Mseli kwa taarifa hizo, na hapo ndipo ambapo tunafika tamati ya taarifa yetu ya habari kutokea hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Nikuombe tu mtazamaji ya kwamba endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea, na kwa niaba ya wale wote walioweza kufanikisha taarifa hii, mimi ni Daniel Mbonea. Hadi wakati mwingine, endelea kubarikiwa.